Sana siku nyingine tena nzuri ya Jumanne, Februari 25 mwaka 2025, kama inaenda na fulani hivi, Februari 25 mwaka 2025. Karibu sana katika Viwanjani. Mimi ni Saidi Salim Msumi. Kuna mengi sana ambayo tutakuja kuyaangazia katika siku hii hapa ya leo. Mojawapo kubwa zaidi ni kuhusiana na Mzizima Derby, baada ya tambo kubwa sana za hapo jana za meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali pamoja na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Azam Football Club Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Hapa jana walikuwa hapa, tambo nyingi sana, lakini mwisho wa siku dakika 90 za Ahmed Arajiga zikaweza kuhitimishwa kwa sare ya bao 2-2. Tutakwenda kuangazia kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kiwango cha Azam FC, lakini jinsi ambavyo makocha walivyoingia na mbinu zao, Rashid Don Taus pamoja na Fadlurahman Davis, na yenyewe pia tutakwenda kuangazia, lakini bila kusahau matokeo ya jana yanakwenda kuathiri kwa kiasi gani mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu 2024-25. Yote tutakwenda kuyaangazia, lakini mbali na hayo tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Twiga Stars ambacho kitapambana na Equatorial Guinea ama Guinea ya Ikweta kufuzu wa AFCON 2026. Tutaungana na mwenzetu Doris Maliaga ambaye yupo mjini Malabo, Guinea ya Ikweta. Lakini bila kusahau tutaangazia pia mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, kikosi cha Mashujaa Football Club. Tutawatazama pia Singida Black Stars, lakini mengineo mengi sana tutaweza kuyatazama. Kumbuka joto la Afrika, Al Masry wakipata kocha mpya, huku Al Masry ndio wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo fainali. Lakini Harambee Stars na kumchukua Benni McCarthy, nyota wa zamani wa FC Porto, ambapo alibeba ubingwa wa Ulaya mwaka 2004 pamoja na Jose Mourinho Felix akiwa kama kocha, Ricardo Carvalho, Deco, Paulo Ferreira. Kumbuka Porto ambayo ilimtoa Manchester United katika hatua ya 16 bora. Lakini bila kusahau sasa anakwenda kuifundisha Harambee Stars. Tutakwenda kuangazia hayo katika joto la Afrika, lakini kwenye kimataifa, katika the pitch kuna mengi sana ambayo tutaweza kuyagusia, ligi mbalimbali, Saudi Pro League, bila kusahau Copa del Rey, tutakwenda kuangalia La Liga, bila kusahau Serie A na Bundesliga. Lakini ukiachana na hayo, zilizobamba utaweza kuzisikia humu ndani. Wachambuzi wetu watakuwa wanabadilika kadiri ya mambo yanavyokwenda, lakini kwa sasa ni fahari ya kipekee sana kuwa na Rashid Hamis pale katikati. Unaweka Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, yupo humu ndani pamoja na Hamisa Abdurrahman.
Peponi wewe utaenda.
Kwa kuamini au kwa kufanyaje?
Kwa kuamini. Usimsikize Hamisa.
Hamisa akatupiga darasa zito sana.
Peponi utaenda kwa kuamini, lakini
kwa kuamini au kwa kusoma? Hamisa anakuambia hapana.
Hamisa kama hutaki.
Hamisa anasisitiza pale pale. Tutaanza kwanza kwa kusoma alafu tutaamini.
Ngumu hii. Lakini tutafika inshallah. Au sio?
Tutafika. Kwenye kisimbuzi
cha maana wanasema usifanye mambo yakawa magumu.
Maji mwepesi.
Mambo mepesi.
Kama Februari hii mpaka leo Februari 25.
Life is complicated, so don't be complicated. Au vipi?
Bwana, weekend hii kuanzia hapa tunapomaliza Februari kuna michezo mingi sana ambayo unaipata ndani ya kisimbuzi chako cha Azam TV. Mimi miongoni mwa michezo ambayo huwa naitamani ni kuiona timu zile za katikati zikiwa zinapambana. Na mojawapo kesho, KMC atakuwa anajiuliza mbele ya Kagera Sugar, timu ambazo kali kama anachungulia hivi anafanyaje? Kagera Sugar jahazi hali jojo.
hali si
Hii ni michezo ambayo mimi naitamani kuiona. Michezo ya Ken Gold, michezo ya Kagera Sugar, michezo ya Dodoma Jiji, michezo ya Prison, mchezo wa Pamba na Mungo.
Prison, Hatari.
Hii michezo kiboko kabisa.
Unajua kitu kimoja? Wajua waliofanya ligi imekuwa nzuri ni wale Ken Gold. Wajua hakuna timu ilikuwa na mahesabu magumu ya kubakia kwenye ligi kama Ken Gold. Wajua Ken Gold ulivyo msimu ulivyo ile raundi ya kwanza ilivyokatika ile pap. Wao walikuwa na alama ngapi?
6.
Wana alama 6, si ndio?
Alafu ikawa imebakia michezo mingapi? 15, si ndio?
15.
Katika michezo 15 katika hali ya kawaida walicheza 16, walicheza 16, walianzia kule Singida ya 16.
Au wale walicheza 16. 16.
Kwa hiyo kabaki michezo 14.
14.
Kwa hiyo katika michezo 14 ya Ken Gold, of course haipaswi kuwa hivyo, lakini inawekwa kutokana na madaraja na malengo ya msimu. Ukawa watu wametoa mechi tatu, Simba, Yanga na Azam FC. Wakasema hawa Simba, Yanga na Azam FC watawafunga tu Ken Gold. Kwa hiyo zikabaki mechi ngapi hapo?
Tumekubali. 11.
11, si ndio? 11 mara tatu ni ngapi? 33.
33.
33 jumlisha 6 walizokuwa nazo zinakuwa ngapi?
40.
37.
39.
39, 39.
39.
9.
Msimu wa mwaka jana aliyeshuka daraja alikuwa na pointi 32.
Wakaangalia hapo.
Umeelewa? Kwa hiyo 32 tu 39 baki alama ngapi?
Kwa walipiga wakasema
Unaelewa? Unaelewa hesabu?
naelewa.
Sasa zile alama ambazo ulikuwa umebakiza, yani ukitoa 32 na 39 ulizokuwa nazo alama bwana, unapata na alama 7.
7.
7.
Si ndio? Alama 7 maana yake hiyo ni situation ya kucheza playoff. Umeelewa? Sasa hii alama 7 ndio Ken Gold alikuwa anaitafuta. Unaelewa? Yaani hii alama 7. Na maana yake tafsiri ni kwamba ile michezo 11 yote Ken Gold analazimika kushinda hiyo michezo. Lakini angalia mahesabu yake namna ambavyo anakwenda. Na yeye ndo kaifanya ligi imekuwa bora sasa. Toka wameanza duru la pili wanaokota sare na kushinda. Unaelewa? Wanaokota sare na kushinda michezo.
Na kushinda.
Hawa ambao walikuwa wanatarajiwa kushinda ili wamfanye Ken Gold awe hayupo, na wao wapate matokeo. Kagera apate matokeo, Prison apate matokeo, Namungo anapiga ramli barabara njia panda.
Apati matokeo.
Unaelewa?
Anashinda, anafungwa, anasare, anashinda.
Mara ni yani avieleweki, anashinda yani avieleweki, sio? Sasa hawa kadri wanavyoendelea kupoteza michezo, Ken Gold anajikokota, anaokota, ananyamaza, anaokota, ananyamaza. Sasa hivi kutoka kwenye alama 12, unaelewa?
Ingawaje ile
Kutoka kwenye alama 6 mpaka 12. Sasa hivi kabakiza gap la alama hii kumfuata aliyekuwepo juu yake. Kabakiza gap la alama hizi kuwafuata watu watatu juu hapo.
4.
Unaelewa hiyo ligi ilivyokuwa? Sasa tayari Ken Gold ameanza kutengeneza matumaini kwamba nipo kwenye ligi.
Sawa, Rashidi, huo ndo uchambuzi tutakuja kuiangazia hapo baadaye, lakini kwa wakati huu tuanzie katika soka letu kuangazia mambo mbalimbali. Tuanzie katika soka letu kwa sababu tulikuwa tunaanza utamuondo kidogo tu, ambao vitu vyote hivi utavipata kupitia katika kisimbuzi cha Azam TV, michezo yote hii ya ligi kuu ya NBC. Tuanzie katika soka letu ambapo mchezo wa Mzizima Derby hapo jana ukaweza kumalizika kwa sare ya magoli 2-2 na hivyo jumla kufanya magoli 4 kuweza kufungwa katika mchezo wa Mzizima Derby. Azam Football Club walikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya kwanza kupitia kwa Jibril Sila baada ya kupiga shuti la kwanza, kupiga rebound ambayo kipa Pimpin Kamara aliucheza na hivyo kufunga bao la kuongoza. Lakini Simba Sports Club wakarejea na kupata bao la kusawazisha kupitia kwa Elie Mpanzu kabla ya Abdulrazak Hamza kuipatia bao la uongozi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kisha nyota aliyetokea bench Zidane Sereri ambaye amejiunga na Azam Football Club katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari akiisawazishia kikosi cha Azam FC na kufanya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Matokeo hayo yameifanya Simba Sports Club kuendelea kusalia katika nafasi ya pili ikiwa na alama 51, huku Azam FC ikisalia nafasi ya tatu na alama 44. Kwanza tutazame mchezo huu ulikuwa una taswira mbili zaidi ya Azam Football Club kuifukuzia Simba Sports Club pamoja na Simba wenyewe kuifukuzia Young Africans, kuweka matumaini ya kuwa bato kuzidi kuwa la gap pungufu zaidi. Kiwango cha Simba kiufundi, Mwalimu Fadlu Rahman Davids Alileta kitu cha aina gani uwanjani kwa dakika 90, Hamisa?
Na okay, kipindi cha kwanza dakika 45 za mwanzo zilikuwa ni dakika ambazo tulishuhudia mbinu za walimu wote wawili zikijidisplay uwanjani, na ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana, kwa sababu kwa kipindi cha kwanza ni kwamba kila timu kuna nyakati ambazo ilikuwa inaweka control ya kwenye mchezo tofauti na kwa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza mwalimu Fadlu Davids hakukuwa na haja ya yeye kubadilisha wachezaji wala hakukuwa na haja ya yeye kubadilisha mfumo ambao mara zote huwa anaingia nao, kwamba ni mfumo wa 4 2 3 1 baada ya goalkeeper. Ina maana kwa mfumo huu means pale katikati anakuwa na double pivot wawili ambao ni Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa hii ni plani ya Simba pale ambapo baada ya kuingia uwanjani. Sasa timu inapokuwa inafanya build up inakuwa katika shape gani? Wanabaki mabeki wawili wakati Abdulrazak Hamza pamoja na Che Fondoh Malone
Ambaye baadaye aliingia Chamou Karaboue.
Yes, ambaye baadaye aliingia Chamou Karaboue. Then juu yao anakuwa Fabrice Luamba Ngoma, ambaye sasa Fabrice huwa mara nyingi ambapo Simba inakuwa inafanya build up, unaona wanatengeneza triangle kwamba hapa katikati wanakuwa mabeki wawili, then yeye anakuwa yuko juu. Lakini sasa kwa plani ambayo mwalimu Rachid Taoussi alikuwa nayo jana, ilikuwa inamuia vigumu kwa Fabrice Luamba Ngoma kupokea mpira akiwa katika eneo la katikati. Ilikuwa inamlazimu yeye kuenda pembeni. Kama unakumbuka ndio eneo ambalo alipoteza mpira. Sasa huwa kwenye football tunasema kwa sababu Azam walikuja na plani ya hiyo hiyo ya kuingia uwanjani kwa mfumo wa 4-2-3-1, lakini bila mpira Azam walikuwa wanakuwa kwenye shape ya 4 4 2 pale ambapo Simba wanafanya build up.
Kwa nini ilikuwa inamlazimu kwenda pembeni?
Simba akiprogress mpira paka katikati, Azam wanabadilika kabisa, wanakuwa kwenye shape ya 5 4 1, anakuwa anabakia pale juu. Plus Azam nao pia walikuwa na double pivot wawili kwenye eneo la katikati. James Akaminko pamoja na Yahya bin Zaid. Maana kuwa na wachezaji wa aina hii plus hawa wingers wa Azam pia nao bila mpira unaona wanarudi, means kwamba kama Fabrice Luamba Ngoma anakwenda kupokea mpira katika maeneo ya katikati, lazima anawakaribisha kina James Akaminko kuja kumwekea pressure. Kwa wakati huo huo hawa mabeki wa pembeni wa Simba wamesogea juu. Ina maana Fabrice anapopoteza mpira, angalia wachezaji wa Azam ambao wanabadilika pale pale kwenye counter attack kushambulia. Anakuja juu Jibril Sila, Faisal Salum pamoja na Idi Nado, wakati bado kuna Nasoro Saadun. Kwa hiyo Azam wanakuwa wana ile numerical advantage ya kumshambulia Simba kwenye counter attack. Hiyo ndio ilikuwa inamlazimu sasa Fabrice Luamba Ngoma aje apokee mpira kwenye maeneo ya pembeni ambapo Azam obvious walikuwa wanazuia wanakabia ndani zaidi. Kwa hiyo angalau space ambayo Simba walikuwa wanaipata ya kupita ilikuwa ni kwenye eneo la pembeni. Kwenye mpira wa miguu tunasema katika mchezaji ambaye akipoteza mpira huwa anakuwa anaiweka timu hatarini sana. Ni magolikipa, I mean ni mabeki wa kati wakati timu inafanya build up pamoja na kiungo wa ulinzi, kwa sababu kwenye mpira huu wa kisasa timu nyingi sana zikiwa zina build mashambulizi utaona mabeki wa pembeni wanasogea, either wanasogea juu kabisa kutanua uwanja au wanasogea pale karibu pale katikati karibu na wale viungo, kiungo wa ulinzi mmoja pale katikati na central midfielders. Sasa angalia anticipation kwanza ya Azam, kujua kabisa kwamba hii ndio plani ya Simba ambayo watakuja nayo, tuache wakae na mpira. Alafu watakuwa wanafanya build up, wanatu attract. Tunasubiri, kuna kitu tunakiita pressing trigger. Pressing trigger ni kiashiria cha kuweka pressure. Ni nini kinachokuashiria wewe ukampress mpinzani? Ndio kile ambacho alikuwa nacho Fabrice. Fabrice ule mpira alipoteza control. Na ndio pale ambapo Azam waliona kwamba hii ile ndio anticipation ambayo walifanya kwenda kuweka pressure pale kwenye mpira. Kwa sababu kwenye factors za pressing trigger kuna ya kwanza bad passing, mpinzani anapokuwa amepasiwa mpira vibaya, ile ndio moment ya wewe kwenda kuweka pressure kumnyang'anya mpira. Cha pili, mpinzani anapokuwa ameshindwa kucontrol mpira vizuri, ndio hicho kile ambacho kilitokea kwa Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo baada ya pale sasa mechi ikawa imekuwa ngumu tena kidogo kwa Simba, kwa sababu Azam baada ya pale wana uongozi wa goli moja. Bado plani yao ni ile ile mama ya kwamba tuingie uwanjani, tuzuie zaidi kwenye eneo letu then tuweze kushambulia kwenye counter attack. Lakini baada ya pale utawasifu Simba kwa sababu jana wakati tunazungumza hapa kuhusu nini kitaamua mchezo, kuna kitu nilikizungumza nikasema zinapokutana timu ambazo wachezaji wake hawajapishana sana kwenye viungo, I mean kwenye viwango vya wachezaji, kuna madaraja, yes, kuna vitu ambavyo vitaamua mchezo.
Madaraja.
Cha kwanza kabisa ni transition nikizungumza hapa. Jana ukiangalia Azam, goli la pili, goli la kwanza la Simba ambalo lilifungwa, ukiangalia wachezaji wa Azam ulikuwa wameenda kushambulia Mpira wa kona. Wote walikuwa wamesogea, wako kwenye eneo la Simba. Wote walikuwa kwenye nusu ya Simba. Mabeki wawili wa pembeni ndio walikuwa wako kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo angalia baada ya wao kupoteza mpira, Simba reaction yao baada ya pale ilikuwa vipi? Combination ya Kibu pamoja na Jean Charles Ahoua, then wakawa wanasogea juu. Ukamwona James Akaminko anajaribu kuingia uvunguni kumnyang'anya Kibu mpira, lakini Kibu aka control mpira akasogea akaweka pasi. Kwa hiyo baada ya pale sasa lile lazima hata Mwalimu Rachid Taoussi atakuambia vijana wake, haiwezekani tunaongoza kwa goli moja halafu tunakuja kufungwa goli la namna hii. Lakini sasa huo ni kutokana na walimu wote ambavyo waliziandaa timu zao katika uwanja wa mazoezi. Lakini so far kwa kipindi cha kwanza nilikienjoy zaidi kwa sababu kulikuwa kuna mpishano wa kimbinu baina ya walimu wote wawili, yani zile mbinu zao zilikuwa ziko displayed na wachezaji uwanjani.
Rashid, kitu gani cha tofauti tulikiona katika dabi ya Mzizima jana?
Kitu cha tofauti ni kila mtu alicheza kwenye nafasi yake. Yaani bahati nzuri mimi na declare Azam na Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina watu bora sana kwenye analyst. Watu ambao wanajaribu kupitia mechi kabla ya kumtazama mpinzani. Nakwambia kitu, ngoja mtozi kama itamridhisha goli la kwanza la Azam FC. Uone, umeona hapo, umeona hapo hapo mtozi, hebu tusimamishie hapo.
Hili hapo, yes.
Wakati inaanza build up pale hapo, umeona hapo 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 mtozi, umeona hapo, umeona wale Simba wale, umeona kwa ngapi nyuma pale, nyuma kwa wanne.
Hapo. Jumla wapo wanne.
Umeona Azam FC pale katikati wako ngapi?
Hapo wako watatu.
Wako zaidi ya watu watano pale, unaelewa?
Hapo ukijumlisha unajumlisha sita.
Sasa tafsiri yake iko hivi kwenye kile ambacho alikuwa anajaribu kuambia Hamisa. Simba siku zote wakiwa wanafanya build up, namba 2 namba 3 wanasogea, unaelewa? Hapa katikati unabakiza center back wawili, unabakiza na kiungo mmoja.
Mmoja.
Lengo ni nini? Lengo ni kwamba wakati Simba wana kuplace, yule center back anatakiwa kufanya vitu viwili, unaelewa? Vitu viwili. Kitu cha kwanza anachotakiwa kukifanya yule center back wa Simba ni kuvusha ule mpira nyuma ya migongo ya viungo wa timu pinzani, au kurudisha mpira kwenye eneo la kiungo ambao yeye ndo ataamua mpira ufanyeje, uende wapi.
Uende.
Sasa angalia shape ya Azam FC wakati Simba wanaanza yale mashambulizi.
Yeah.
Umeona wale watu, umeona kwanza, umeona Nado alipo. Aliyefuata ni Yaya Zaidi, anayefuata ni Saadun, anayefuata nyuma, umeona wale watu? Yaani walichokifanya eneo ambapo mpira upo, wao walienda ku block vision ya kwanza.
Yeah.
Yaani tuna block vision. Kwa maana gani? Tunaweka watu wawili njiani, tunaweka watu watatu kwenye eneo ambalo wewe utajaribu kufanyaje? Kuvusha ule mpira. Kama mtozi ataulisha, nitakuonyesha kitu hapa. Ule mpira hata kama asingeuzuia Nado, ilikuwa ni ngumu kuuvusha upande wa pili, kwa sababu kuna mtu tayari alikuwa anaibia distance.
Yupo.
Kama utapigwa long ball kwenda hapa, umeona hapo?
Hapo, yes, Rashid.
Hapo hapo, umeona hapo? Yaani hapa tayari kulikuwa kuna mtu kule alikuwa anaibia ile vision kwamba usipovusha hapa, ukipiga huku, manake sisi tutaenda, tuta anticipate ile movement na tutafanyaje?
Ni tano. Yeah.
Na tutakunyang'anya. Si unaelewa?
Yeah.
Sasa kwenye hili goli au kwenye hiki ambacho alikifanya Rachid Taoussi, utasifia zaidi department ya watu ambao wanachambua ile mechi kabla. Kwa sababu Simba wakati wanaanza wanabaki idadi ya watu wachache sana. Umeona hapo? Umeona pale? Yaani hata kama ingepigwa upande ule kule. Umeona ule kule?
Yeah.
Alikuwa angeweza kuanticipate ile pasi ya kule isinge, maana angelazimika ule kufanya back pass.
Ni Jibril Sila kama sikosei. Yule kwa ni Jibril Sila.
Angefanya back pass. Umeona watu wanne hapa? Maana tayari vision pale ya kupeleka mpira nyuma migongo ilikuwa haipo.
Haipo.
Sasa tunakunyang'anya. Umeona pa mpira wamenyang'anya. Angalia Simba kabaki mtu, kabaki nani? Kabaki mtu mmoja tu kwenye eneo la Simba.
Yeah.
Kwa sababu tayari huyu lazima ata sprint kwenda kunyang'anya ule mpira usirudi kwenye eneo lake. Nado anapata advantage. Saadun anaingia kwa haraka sana kwenye eneo la center. Kwa hiyo manake kitendo cha Saadun kuingia haraka, anachukua vision ya watu hawa wawili kwa wakati huu.
Wawili. Mmoja.
Manake wale ma center back ni lazima wamfuate Saadun hata kama una akili ya kuelekezwa. Kwa Sababu Saadun ndo striker anaingia katikati. Kwa hiyo maana yake yule Hamza na yule Shefono Malone lazima mumfuate Saadun.
Ishema Malone.
Alafu ili gap hapa. Umeona Jibril Sillah hapo anatokea. Sasa muangalie Mohamed Hussein Zimbwe alipotokea, kwa sababu Zimbwe hajachelewa. Umeona mpaka pale Zimbwe hayupo pale. Hajachelewa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu timu ilikuwa inafanya build up. Na Zimbwe eneo ambao anatakiwa awepo, anatakiwa awepo juu.
Yule kule juu, yule kule.
Yupo kule, unaelewa? Anatakiwa awepo juu kwenye utaratibu wa mwalimu wa kucheza, sio? Kwa hiyo alichokifanya Nado ni kuupeleka mpira ambapo tayari Saaduni alishawatoa wale mabeki wa Simba.
Kwa sababu hapa hata ukiangalia Kapombe yupo huku, Zimbwe yupo kule juu.
Yupo kule. Kwa sababu ndio utaratibu wao wa kucheza, manake wao hapa katikati wanatakiwa kubaki watu watatu tu, masenta back wawili, na hao masenta back hawapaswi kukaa katikati, wanatakiwa kucheza wide.
Wide.
Hapa katikati anarudi nani? Fabrice Ngoma, mtu ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo. Sasa mpira ulivyopotea, wale wakati wanarudi wana sprint, hawawezi kusprint kwenye vision ya kukaba, wanarudi kusprint kwenye vision ya kile ambacho wanakiona. Si unaelewa? Kwa mtu ambaye wanamuona Saaduni anaingia kwenye box lao kwa haraka. So ni lazima waje kumkava Saaduni. Sasa vision ya Nado ndo akapiga eneo ambalo anatokea Jibril Sillah.
Kwa Jibril Sila
Huu ni mpango ambao mimi binafsi nasifia zaidi watu ambao walikuwa wanaichambua hii mechi kabla ya kukutana. Haya ni madhaifu ya Simba kwa kipindi chote ambacho wanacheza na Fadu. Nishaelekeza mara kadhaa hapa Simba namna ambavyo wanacheza. Shida huwa ni moja, namna ya kujua madhaifu ya mpinzani na ubora uliokuwa nao kwenda kucapitalize yale madhaifu aliyokuwa nao mpinzani. Hiyo ndio inakuwaga shida. Yaani sio kwamba labda sometime Namungo au sijui Fountain Gate, Prison hawajui mapungufu ya Simba. Wanajua, ila namna ya kwenda kukava hayo matatizo. Wanaamini hivi tukienda tukakosea nini kinatokea?
tutaadhibiwa.
Tutaadhibiwa. Sasa quality sometimes ndio ambayo unaenda kumuona Rachid Taoussi na benchi lake la ufundi wana okay, sisi tunaenda kuapply kwenye hayo madhaifu. Unaona wanafanyaje?
Wanafunga.
Wanafaidika na wanascore.
Sawa, baada ya kutazama bao la kwanza na kufanya hiyo analyst ya kiufundi, tutazame bao la kwanza la upande wa Simba wakiweza kusawazisha kupitia kwa Elie Mpanzu. Mimi kuna jicho langu lilikuwa naliona ni kwamba wakati ile bao linaenda kutengenezwa, mtu wa kulaumiwa alikuwa ni Faisal, kwa sababu alipaswa kufanya technical foul mapema kama alivyojitahidi kufanya Akaminko, lakini ikashindikana.
Ikashindikana.
Tutazame hilo hapo. Hamisa,
Yeah. Hili ni bao ambalo limefungwa wakati Azam wakiwa wameenda kushambulia na mpira uliokufa. Mara nyingi sana walimu wanapokuwa wanaziandaa timu zao kwenye uwanja wa mazoezi, wao wanaziandaa sana kwenye moments kama hizi, kwa sababu hii ni moment ambayo unapopoteza mpira, kumbuka umeenda kushambulia na idadi kubwa, umecommit idadi ya watu wengi sana. Angalia wakati mpira umetoka kwenye miguu ya Jean Charles Ahoua, hakukuwa na mchezaji wa Azam yoyote aliyekuwa kwenye nusu yao. Hawa mabeki wawili wa pembeni ambao ndo walikuwa wamejidisplay pale katikati kama mabeki wa kati, wote walikuwa kwenye ile halfway line mbele kabisa ya ile nusu ya Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba baada sasa ya Jean Charles Ahoua kuwa na ule mpira mguuni, kilichokuwa kinahitajika pale ni nini? Walikuwa mbele yake ni kina nani? Utamwona kuna James Akaminko alikuwa pale mbele, utamwona kulikuwa kuna Faisal Salum, wakati na Lusajo Mwaikenda pamoja na mwenzie walikuwa tayari wameshasogea kwenye eneo la nyuma, ina maana walikuwa wanaikimbilia ile move kule nyuma. Na hiki ndio ambacho wote tunakisema mara nyingi kwenye principles of defending, kwamba hawa wawili ambao wamerudi nyuma kukava, ina maana huyu wa kwanza hapa ambaye umemzungumzia ni Faisal, alipaswa kuweka pressure pale. Yaani hata kama ni kuweka pressure ambayo hata kama ataukosa mpira, yes hapo.
kwa sababu hapo pap initially hawa Faisal hapo, Akaminko ajitahidi.
Yes.
Umeona hapo Faisal pap
Fea kampisha.
akampisha.
Unaona sasa unaona kilichotokea hapo ni kwamba hao mabeki wawili walirudi nyuma kukava. Ina maana sasa kama kuna mtu ambaye tayari amesharudi nyuma kukava, lazima kuwa kuna watu hapa ambao wanaweka pressure, kwa sababu msipokuwa mnaweka pressure, kumbuka hawa wanakuwa wanakuja. Ina maana nyinyi ambao mmerudi kuzuia mtakuwa mna kazi mbili. Cha kwanza kuangalia mpira, cha pili kuangalia hawa ambao wanafanya movement pasina kuwa na mpira, kwa sababu kwenye counter attack kuna yule ambaye anakuwa na mpira, kuna hawa ambao ndio kama sasa Elie Mpanzu ambaye alikuwa anakimbia pasina kuwa na mpira. Kwa hiyo hawa mabeki wawili wa Azam ambao wamerudi nyuma walikuwa na kazi mbili. Kwanza kuanza kummark huyu Kibu Dennis kwamba huu mpira anaupeleka wapi, plus mwangalie Elie Mpanzu eneo ambalo anakimbia. Ilikuwa ni ngumu kwa Lusajo kuweza kummark yule ambaye anakimbia kule anafanya movement plus huyu. Huwa mara zote mtafute beki yoyote yule, beki yoyote yule duniani, muulize kwamba Kwako ni ngumu kukabiliana na mchezaji mwenye mpira au kukabiliana na mchezaji ambaye anafanya movement bila mpira. Atakwambia mimi ni bora nikabiliane na mwenye mpira kwa sababu najua ninamfanyia faulu. Lakini huwezi, kwa sababu mwalimu anapokuwa anaiandaa timu uwanja wa mazoezi, anamwambia mchezaji always face the ball, muda wote uangalie mpira. Sasa inakuwa ni ngumu wewe kuutazama mpira plus kumtazama mtu ambaye amefanya movement pembeni. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Azam kwenye huu mchezo wa jana walifanya kosa kwenye eneo kama hili, kwa sababu mara nyingi watu wanasema unapokuwa kwa namba kubwa kwenye eneo la mpinzani, hakikisha una counter press mpira pale ambapo unakuwa umeupoteza. Ina maana unapokuwa una delay tayari unakuwa umejiweka hatarini, kwa sababu kwenye eneo kama hilo inawezekana ukafanya kosa ambalo likapelekea sasa red card ambayo ikawa ni DOGSO ile, kwamba umezuia ile deny of clear goal scoring opportunity. Kwa maana kama kulikuwa ni foul ilikuwa inapaswa kufanya kuanzia huku wakiwa kwenye nusu ya Simba. Hichi ni kitu ambacho walisinzia kidogo, na yawezekana ikawa ukamuelezea mtu kwamba hili goli walifungwa timu ambayo walikuwa wanaongoza, asikuelewe kutokana na namna ambavyo Azam waliweza na pia utamsifia Kibu Dennis kwa sababu yawezekana angeweza kuuachia ule mpira kwa haraka tayari kule Elie Mpanzu akuwa kwenye eneo ambalo lilikuwa sahihi kuweza kupokea mpira, lakini akaona niendelee kudrive mpira, niwachanganye hawa mabeki, so atanisogelea mimi. Elie Mpanzu kule tayari atakuwa yupo kwenye nafasi, na pia walichelewa pia kutengeneza offside trick. Kama ulimwangalia Msindo alikuwa anajaribu kurudi nyuma wakati tayari alishakuwa kwenye wakati tayari ameshamtengenezea Elie Mpanzu kuwa kwenye onside position, anapokea mpira tayari ameshapotea, goalkeeper anatoka na wanafungwa goli.
Sawa, hilo ni bao la kwanza kwa upande wa Simba Sports Club, lakini tutazame bao la pili la uongozi la Simba Sports Club ambalo lilifungwa na Abdurazak Hamza. Lilifungwa kwa njia ipi? Ilikuwaje? Na analysis yetu inakwendaje kwa wakati huu? Hilo hapo lilikwenda kuzalishwa bao la pili, Rashid Hamis. Kibu Dennis.
Yeah, kwanza nafikiri kwangu mimi ili goli, hii foul ambayo ilizua hilo goli, for me nafikiri haikupaswa kuwa foul kwa sababu Fontes alianza kucheza mpira kabla ya kucheza mwili wa Kibu Dennis, sio? Na ndio maana line 2 hakuona kama kuna foul imefanyaje, imefanyika, na yeye ndo alikuwa mtu wa karibu zaidi na zaidi kuliko Arajiga, unaelewa?
Imefanyika.
Lakini Arajiga alichokitafsiri ni kuuona mwili wa Kibu Dennis kutanguliza mikono, akajua huyu atakuwa amefinywa chini. Lakini kwangu mimi haikupaswa kuwa foul. Kama Arajiga angeona vizuri, nafikiri asingeamua ile kuwa foul, kwa sababu mtu pekee ambaye angeweza kumsaidia kwamba ile ilipaswa kuwa foul ni line 2, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaona vizuri.
Jambo la kwanza.
Lakini line 2 aliona kwamba ule mpira alianza kuugusa Fontes, alafu baada ya kuugusa, kwa sababu ni lazima wakati nakugusa lazima tugusane, sio?
Fuentes, yes.
Ila nani mtu wa kwanza kugusa mpira? Kagusa Fontes, kaja Kibu. Bahati nzuri Kibu wakati anaenda chini, nafikiri alihofia hata yeye namna ya kwenda chini, akaamua kutanguliza miguu ili kutengeneza balance ya mwili. Lakini hiyo 9-10, kuna uzembe ulifanyika kwenye hili goli. Mtozi akiturudishia wakati Awa hajapiga ule mpira, kuna watu wawili hawakuwa marked unaelewa?
Ndani ya box.
Ndani ya box hawakuwa marked. Kwanza kuna attempts alifanya Hamza Abdulrazak mara ya kwanza kabisa, akapiga free header ambayo ikaenda nje, unaelewa?
Yes, ikaenda pembeni.
Hawakufanya tena mark. Hii mara ya pili, angalia kinachoenda kufanyika. Kabla Awa, wakati Awa anajiandaa kuupiga ule mpira, Fabrice yes, hapa Fabrice na Hamza, hakuna ulinzi wa Azam FC ambao umeona hapo.
Hapo. Hapo hapo mtozi watugendishie hapo.
Ngoja hapo hapo mtozi. Umeona hapo? Umeona huyu hapa nyuma huyu? Huyu ni Fabrice Ngoma. Anatoka nyuma ya, aenda nyuma ya nani? Nyuma ya Yoro Diaby. Unamuona alipo Hamza? Hamza yuko katikati. Unaelewa? Yupo katikati ya Yoro Diaby pamoja na nani? Pamoja na
Pale kuna Shamo Karaboa.
Hamza yuko peke yake. Umeona pale?
Yuko peke yake.
Yuko peke yake. Hamza na nani? Hamza na Fabrice Ngoma. Sasa mtozi play kiasi, unaelewa?
Na huyu ni Mpanzu.
Umeona hapo?
Mpanzu anajiondoa.
Umeona? Mwangalie anatoka. Unaona anarudi. Haya, anatoka. Umeona? Angalia hapo hapo. Umeona hapo? Umeona Hamza alipo?
Peke yake.
Yuko peke yake. Umeona ile concentration ya Yoro, Akaminko pamoja na nani? Umeona concentration yao ipo?
Yes.
Wanakuja kufanya marking. Yoro anarudi nyuma kwa kufanya scanning, sio kwa Hamza, anafanya scanning ya Fabrice Ngoma kwa sababu tayari alishamuona Fabrice yuko nyuma ya mgongo wake. Ila hakumuona nani?
Hakumuona Hamza.
Hakumuona Hamza. Na kati Yoro wakati anarudi kufanya scanning ya Fabrice Ngoma, anamuacha nani? Anamuacha Hamza. Si unaelewa? Alafu Jibril Sillah yeye kwa sababu tayari alikuwa yuko marked na Kibu Dennis. Kwa alikuwa anaenda naye. Wakati anaenda naye nyuma kuna Hamza.
Kuna mtu.
Kwa wakati wanarudi wale, yani yule wakati anapigwa vision ya ulinzi ya Azam FC hawakuwa marked na watu wawili. Maanake lile goli hata kama singefunga Hamza, possibility ya kufunga Fabrice Ngoma ilikuwa ni kubwa. Kwa sababu tayari Yoro hesabu zake alishazipoteza kwenye kufanya, umeona ile?
Yes.
Unaelewa? Yaani tayari kulikuwa kuna concentration ilishakuwa very poor kwenye eneo lile. Kwa hiyo kitendo cha wale kuto kufanya mark watu wawili, tayari ukuta wa Azam FC wote ulisogea mbele. Peke yake Yoro anakuja kufanya scan, kuna mtu nyuma hapa. Nahisi kuna mtu nyuma. Lakini hakumuona Hamza toka anaanza ile movement, anaingia kwenye box, nobody care, anakuja ana score. Na hiyo ni mara ya pili anafunga. Ya kwanza alikosa.
Alikosa.
Ya pili anakuja kufunga free header.
Header.
Manake Azam kwenye set piece hawakujipanga kufanya marking ya man to man. Walifanya walitraining kuzuia mpira usiingie kwenye box. Kwa kila mmoja aliamini mpira ukipigwa sisi tutakuwa wa kwanza kuugusa huo mpira. Kwa sababu hata goli ambalo wamefungwa nani, kama uliona vizuri, goli ambalo limefungwa Azam lile la counter attack.
La counter.
Ule mpira unajua kaugusa Yoro. Yoro ndo kauseti umeenda golini kwao. Wajua Hamza hajaugusa ule mpira. Yaani baada ya Nado kurudisha ndani, mtu ambaye alipiga kile kichwa alikuwa ni Yoro.
Yoro.
Yaani Yoro ndo kakosea ule mpira kuupiga, kaupiga pap, ndo ukaenda zake, ukaenda na golini kwao, ukaenda kufunga.
Upande wa Simba. Sawa, tutazame bao la kusawazisha kwa la Azam Football Club ambalo lilifungwa na Zidane Sereri. Aliingia kipindi cha pili super sub Hamisa Abdurrahman hapo
Hapo kama atasimamisha kidogo.
Hapo hapo Mtozi.
Hapo ehe. Wakati tumeanza analysis nilikwambia kwamba Simba aliingia kwenye shape ya 4, 2, 3, 1. Ukiangalia wakati Faisal anatoa hiyo pasi hapo, asogeze mbele kidogo.
Mtozi, tupeleke mbele kidogo Mtozi. Iachie video yetu.
Hapo wakati Faisal mpaka anarudi kwenye touchline hapa. Mbele tena kidogo. Mbele tena. Yes. Hapo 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 hapo.
Hapo hapo Mtozi.
Yes, sasa angalia ile shape inajidisplay pale. Unaona kitu nilichokisema kwamba 4, 2, 3, 1.
3, 2, 1.
Sasa katika shape kama hiyo, wa kwanza kabisa ambaye alipaswa ku mark Faisal pale alikuwa ni Ateba yule pale, Leonel Ateba.
Na kazi
Faisal alimzungusha pale, yeah. Na utamsifu Faisal kwa sababu alichokifanya ni kuficha ule mpira na akaangalia ni nani ambaye amefanya move. Sasa aisogeze kidogo hii video alafu utaona.
Mtozi, twende kidogo.
Hapo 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 hapo. Nyuma kidogo kabla Faisal hajapiga hiyo pasi.
Sawa, itakuja.
Nyuma kidogo. Yes, sasa muangalie hapa Zidane, muangalie Zidane wakati Faisal, wakati hiyo pasi Faisal anaipokea, anarudi hapa kwenye touchline. Hapo anamzungusha Ateba then anageuka. Muangalie Zidane eneo ambalo alikuwa amekaa. Yaani anamuonyesha kabisa kwamba Faisal mimi niko huku, yani wewe weka huku.
Huyu hapa chini.
Yaani ujue kwenye mpira watu wanasema fanya movement inakuwa inampa urahisi ule mwenye mpira, wapi naweza nikapasia huu mpira. Yaani ilikuwa ni ngumu sana hata kwa wachezaji wa Simba kuanticipate kwamba Faisal alikuwa anapiga huu mpira hapa. Na ndicho kile ambacho nilikiongea mara ya kwanza kwamba ni ngumu sana kukabiliana na mchezaji ambaye anafanya pressure, anafanya movement nyuma ya migongo ya walinzi. Sababu mwangalie Zidane hapa alipokuwa yuko free kabisa. Na kwenye mpira huo tunasema kuna zile zoni za uwanja jinsi ambavyo zipo. Kwenye zile zoni za uwanja siku zote lazima concentration yako iwe kwenye eneo ambalo mpira upo. Na ndio maana uliona concentration ya Zimbwe iko upande ule ambao Faisal alikuwa yuko na mpira. Kwa hiyo ni ngumu kwake yeye kuconcentrate na Faisal ambaye yupo kule na mpira plus kuconcentrate na huyo ambaye kumbuka anafanya movement nyuma yako humuoni. Cha kwanza kabisa, yes, hicho ni cha kwanza.
Right side.
Cha pili kwenye huu mpira, kama nitatoa labda lawama kwa Zimbwe zitakuwa chache sana. Kwanza tumpe credit Zidane.
Kwa hiyo utamlaumu?
Tumpe kwanza credit Zidane Sereri. Cha kwanza kabisa huwa wanafundisha wachezaji wakiwa wadogo kabisa kwenye zile techniques za mpira. First touch yake. Yaani angekosea ile first touch ule mpira ulikuwa unaenda nje.
Inakuwa ni goal kick. Lakini angalia touch yake ya kwanza jinsi ambavyo aliua ule mpira. Angalia touch, kama umeona touch yake ya kwanza jinsi ambavyo aliua mpira. Kwanza akamvuta goalkeeper akatoka golini.
Hii hapo.
Hiyo hapo. Yaani hiyo, yes, hiyo. Na kama alianza kupoteza control baada ya ku control ule mpira kwa sababu ule mpira ulikuwa ni mrefu hapo. Kama alianza kupoteza control lakini bado unamuona yani kutamani kuendelea kutamani kuweza kucontrol ule mpira, anamtoka goalkeeper kwa sababu goalkeeper tayari alikuwa ameshasogea. Na ukitaka kufahamu kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na utayari na alikuwa na utamani huu mpira, angetulia pale kwa sababu tayari goalkeeper alishatoka na aliweka mguu. Hii ilikuwa inaenda kuwa ni penalty. Lakini akaona hapana, kwenye penalty kuna mawili, kuna kufunga, kuna kukosa.
Kupewa kukosa.
Yaani baadaye akaja akafunga ile goli. Kwa hiyo kwangu cha kwanza kabisa achana na pasi ya Faisal. Yaani hii first touch ya kwanza ya Zidane angeikosea hakukuwa na goli. Yaani ile ndio ambayo imeamua hili goli.
Na hili bao pia mechi ya Simba na Yanga, Pape Ousmane Sakho aliwahi kuifunga Yanga.
Yes,
Ilipigwa kwa muundo huu, akatoka pembeni akakimbia nao akafunga.
yeah. Yes.
Lakini nakumbuka hata Khalid Aucho alipiga pass kwa Joseph Gede.
Yeah.
Yeah, good, yeah.
Goli hili tena.
Msimu jana, yeah.
Msimu wa mwaka jana.
Yeah.
Yes. Akapiga upande huu tena ikananilia.
Yes.
Lakini hebu tuwasikilize makocha wanazungumza nini baada ya mchezo huu kuweza kutamatika ama kumalizika.
Yeah, it was a good game from our side, but we let ourselves down with giving them a goal in the first few minutes. Then we were on the back foot, but we showed character. We were completely in control, scored the equalizer. And then, of course, second half, the game became a little bit too transitional. We lost our control a little bit. Midway through the second half is when we took control again, and we managed to score the goal by keep applying pressure, corner kick, next action. And then, of course, just a lapse of concentration, but we have to learn from it, and it just makes the derby so much more bigger game when it comes after the Coastal Union.
Naam, coach Fadlu Rahman Davids akiweza kuzungumza kusema more transition katika kipindi cha pili. Matokeo haya kuna mtu amemnufaisha?
Kumnufaisha? Yeah, Azam amemnufaisha.
Kwa lipi?
Eh? Of course Azam tunaitem kama ni title contender. Si ndio? Na misimu yote wamekuwa wako hivyo. Lakini kwangu mimi msimu huu Azam nilianza kumpunguzia zile asilimia za kuwa sehemu ya kuwa title contender baada ya kuanza kuona baada ya kucheza mechi mbovu kabisa dhidi ya Tabora. Kwangu mimi kuanzia pale, umeelewa? Yalikuwa ni makosa goalkeeper of course ya kuwa na siku nzuri kazini, lakini kuanzia pale naona kama ile concentration ikaanza kupotea. Simba itakuwa imemuumiza zaidi kwenye hii alama moja. Ni kwa sababu ana michezo miwili mkononi na mchezo mmoja ni huu. Kwa hiyo alipaswa walau kupunguza gap baina ya yeye na Young Africans. Sasa amedondosha alama mbili, manake mchezo unaokuja, manake Yanga bado anabaki kwenye advantage zaidi. Kwa hiyo inawezekana kwa Simba ikawa imemuumiza zaidi kwenye zile race. Kwa Azam kwake inakuwa ni moja kati ya faraja, kwa sababu kwanza wamekuwa na mchezo mzuri, wamekuwa na mechi nzuri sana. Walitoka kwenye mechi ambayo walipaswa kupata matokeo. Mechi dhidi ya Coastal Union, kwanza mechi dhidi ya Pamba, mechi dhidi ya Coastal Union, unakuja kucheza na Simba, sio? Maana ulihitaji kutengeneza improvement psychology ya wachezaji kurudi vizuri, then kuona unanufaikaje kwenye alama zinazofuata. Azam FC nafikiri bado anatafuta nafasi ya pili, ya tatu, anaweza kutafuta hapo, lakini kwenye swala la ubingwa for me hapana.
Sawa, tutazame michezo mitano ijayo ya Simba Sports Club. Mnyama mkali atapambana na nani katika ligi kuu ya NBC msimu huu? Simba Sports Club baada ya kumalizana na Azam Football Club katika Mzizima Derby wao michezo yao mitano watapambana na Coastal Union Wanamangushi kutokea barabara ya 12 jijini barabara 11 kumradhi, jijini Tanga. Lakini baada ya hapo watapambana na Young Africans Lakini baada ya hapo Simba atakuwa nyumbani kuwakaribisha Mashujaa Football Club, atakuwa na mpambano dhidi ya JKT Tanzania na kisha Simba atakuwa anapambana na Pamba Jiji Football Club. Ukitazama michezo hii mitano, Simba ni mchezo mmoja tu ndio ambao anatoka yani nje ya Dar es Salaam, lakini iliyosalia yote
Na Msumi hapo. Yeah.
Unampa alama ngapi hapa?
Na Msumi ukiangalia ratiba, ukiangalia ratiba ni kama imejirudia.
Jirudia.
Imejirudia. Simba alicheza na Coast akaangusha alama.
Simba.
ile 2-2.
Mchezo uliofuata ulikuwa dhidi ya Young Africans.
Hii mechi itakuwa Arusha au Mkwakwani?
Hii itakuwa Mkwakwani ni kwamba ndo watakuwa na
Lakini bado confirmed. Nadhani bado hawaja confirm.
Bado hajakuwa confirmed. Hii mechi bora ichezwe Arusha.
Watacheza Arusha.
Ikichezwa Mkwakwani, kipengele.
Sawa.
yeah.
Kwa mtozi turudishie pale, nipige hesabu zangu.
Hujasema lakini apige pale magazi juto.
Magazi juto
Gonga magazi, sio hizi za Simba.
za Simba. Leo nimeambiwa nichambue. Na mimi
Tuambie pale unaokota ngapi pale Simba Sports?
wacha mtozi atuletee. Akituletea pale mtozi namwambia hapa.
Ana Costi, ana Yanga Afrika, ana Mashujaa, alafu ana nani?
JKT Tanzania.
Ana JKT Tanzania. Hizi hapa tano hizo. 15 hizo.
Hapa kwenye 15 hapa
Na anaokota dhidi ya nani?
mnyama anaokota 13.
Anaokota kwa vipi?
13.
Kwa kuna mbili anagawana watu.
Ile mechi ya Yanga pale.
Sare.
Ile sare.
Sare ile.
Ile sare.
Kweli?
Lakini zingine hapo zote mnyama anabutua.
Kuna siku Msumi tulikaa hapa.
Hamisa.
Kuna siku tulikaa hapa Msumi, kuna swali uliniuliza. Kuna swali uliniuliza kwamba
Hii pamba hii ingekuwa inachezwa Mwanza kipindi hiki, ningeiweka kidogo hii, lakini pale JKT na JKT anapasuka.
15. JKT pasuka. Isamuhyo.
Kwa jinsi ambavyo JKT nawaona wanavyocheza, ile defense wise, ile defense yao Nangu Katanga, of course kuna ile man to man, lakini Simba ana uwezo wa kupiga hizo yani Elie Mpanzu kama miongoni mwa mtu ambaye ameiathiri sana Azam jana
Mashujaa.
yeah.
ni Elie Mpanzu, na alikuwa kwenye kiwango bora. Nilikuwa naangalia na mdogo wangu mshabiki wa Yanga, akasema huyu tumwangalie vizuri.
Na Msumi, kuna siku kuna swali uliniuliza kwamba nauona mchezo wa dabi ya Kariakoo wa Simba na Yanga kama ukienda kuamua ubingwa, nilikukatalia. Hichi ndicho ambacho nilikikataa. Na mimi wacha wani prove wrong. Ila bado naamini kuna mchezo mwingine ambao yawezekana hizi timu zikaangusha alama, si tu kwenye mchezo wa dabi.
Wapi yani
Mchezo gani?
Kutokana na
hizi tano hizi hapa Simba anaangusha.
Kwenye hizi tano?
hizi kwa yoyote yule yawezekana.
Haya, sawa, we hapo kwa Simba unampa alama ngapi?
Yaani kumpa alama it's not the case. Ila issue ni kwamba
Msumi katoa
Sawa Hamisa, mimi nimetoa
twende taratibu.
13 katika 15.
13, wewe ngapi katika 15?
Mimi kwa bahati mbaya sana mimi si mtabiri. Ila kwa ninacho twende basi.
Kwani unastabiri?
Kwa mimi ni mtabiri?
Sasa twende taratibu nikwambie ninachotaka kukisema.
Sasa sisi tunasema hivi, wewe katika zile 15 Simba anachukua zote au anapata alama moja
Au
Hiyo michezo ambayo imewekwa hapo si michezo ambayo imebakia kwenye ligi.
Simba?
Ipo kuna michezo yote.
Ndio hiyo mitano.
Mimi ninachokizungumza sizungumzi michezo mitano ambayo ipo mbele. Nazungumza michezo ambayo imebakia mpaka kwa bingwa kutawazwa. Kwangu ninavyoutazama sasa mimi
ila Hamisa Mtozi katuwekea michezo mitano.
Anapingana na Mtozi. Basi Hamisa, wewe unapingana na Mtozi.
no.
Rashidi, Simba anachukua alama ngapi pale?
Simba Sponga achukua zote.
15. Haya, tuangalie michezo ya Azam Football Club. Katika michezo mitano ijayo Azam anapambana na nani?
Sijali.
Azam Football Club atakuwa nyumbani dhidi ya Namungo Football Club. Azam atakuwa anapambana na Tanzania Prisons. Baada ya hapo atasafiri kwenda kuwafuata Ken Gold. Azam atakuwa anapambana dhidi ya Singida Black Stars. Azam atakuwa nyumbani dhidi ya Young Africans. Rashidi, hapa Azam achukua alama ngapi?
Hapa Azam. Azam kipengele kinaanza kwa Ken Gold. Pale kuna eka eka pale. Alafu Singida Black Stars. No. Eti hao ndio watakuwa mabingwa. Kweli? Masanza sio arudi lini hapa. Nafikiri hapa Azam anaweza kuokota kwa Namungo, kwa Prison. Kuna Yanga Afrika hapa chini hapa. Hii mechi. Hii mechi. Hawa ndio ndio kuamua bingwa nani sasa. Mechi hii hapa.
Hii mechi inaenda kuamua bingwa nani kati ya Azam na Yanga Afrika. Hapa.
Sawa.
Kwa sababu ile dabi kule unajua itakufa tu ile.
Wewe umeitabiria kule Simba anachukua
Simba anokota zile 15.
15.
Mechi iko pale.
Okay. Sawa.
Na haijawahi kuwa mechi ngumu, haijawahi kuwa mechi mbaya. Msimu mzima, subiria msimu mzima. Mechi bora kabisa huwa ni Azam na Yanga.
Mara mwisho Azam kuchukua alama 6 kwa Yanga ni lini? Mara mwisho Azam kuchukua alama 6 kwa Yanga.
Nani kuchukua alama 6? Azam.
Yeah.
Usiangalie sana hilo.
Nimekuuliza swali, mara mwisho lini?
Maisha yanabadilika kabisa.
Swali, jibu swali kwanza, mara mwisho lini?
Unaamini Hamisa kwanza?
Nimemuuliza mara mwisho lini kwa sababu yaani kwa ninachokifahamu ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa Yanga kupoteza alama 6 kwa Azam.
Nasema unaamini? Au mpaka usome?
Ngumu sana.
Sawa. Tuangazie michezo mingine bwana. Mashujaa Football, tuangazie kidogo za msimamo, jinsi ulivyokaa baada ya matokeo ya hapo jana. Msimamo umetupa taswira gani baada ya mchezo wa Mzizima Derby hapo jana kwa Simba na Azam kuweza kumalizika? Kumbuka Young Africans wao wanasalia katika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 55. Simba akaongoza pale alama 1 katika 50 kwa na 51. Afu Azam Football Club wenyewe wapo nafasi ya tatu.
Sasa hivi zimebaki hasi 20. Wale pale hasi 14 wako ngapi? Wako zaidi ya watu watatu. Maana yake kuanzia Fountain Gate, Prison, Kagera na Ken Gold, yeyote hapa anaweza akashuka daraja. Si ndio? Bado kuna nafasi ambazo una risk. Kuna timu, kuna Mashujaa, KMC mechi inayofuata anacheza na Kagera.
Na Kagera, ya.
Wanacheza kule Kaitaba, ndio mechi inayofuata. Manake KMC kama atapata matokeo itakuwa ni mbaya zaidi kwa Kagera.
Yeah.
Kama Ken Gold atakuja atashinda. Tanzania Prison anacheza na Fountain Gate mechi inayofuata, ambayo Prison nafikiri atakuwa Mbeya.
Ugenini.
Hata yeye atakuwa kule Kwaraa.
Kwa sababu mechi ya kwanza alishinda 3-2, ushindi wa kwanza wa Makata.
Kwangu mimi kama yule Robert Matano hatashinda ile mechi dhidi ya Tanzania Prison, nafikiri atakuwa astahili kuendelea kukaa benchi la ufundi la Fountain Gate. Nafikiri Asante itakuwa inamstahili zaidi kama hatoshinda hiyo mechi dhidi ya Tanzania Prison, kwa sababu itakuwa yani hakuna kitu ambacho anakuja kuwasaidia zaidi ya kuwarudisha nyuma. Lakini nimependa progress ya mwalimu nani yule wa Tanzania Prisons, Amani Josia.
Amani Josia.
Kuna kitu unaona kimeongezeka.
Napenda yani Prison inacheza. Yes.
Prison wanacheza, wana uwezo wa kushambulia, wana uwezo wa kutengeneza hatari. Kuna kipindi wakifika unaona hii ni timu fulani sio ya kubeza, sio? Ila kuna timu zimeanguka, yani uwezo wake umeanguka. So na ndio maana unaona hilo gap hapo kati ya Yanga, Simba, Azam na Singida Black Stars, ndio? Singida walianza kwa makeke, wakaamini kwamba wana uwezo wa kuingia between kati ya Simba na Yanga hapo. Lakini mimi sikuiona hiyo nguvu kwa sababu mara zote ninavyoitazama Singida Black Stars siioni timu, naona kundi la watu lenye vipaji vikubwa.
Lakini hapo hapo kuna vitu viwili kwanza. Cha kwanza cha Amani Josia, kumradhi kidogo. Amani Josia unajua nimeona inacheza. Amadi Mobade nilimwona Singida, nilimwona Namungo. Ninavyomwona Tanzania Prisons namuona ni tofauti. Ana enjoy kucheza.
Kwa sababu timu ina pressure.
Timu ina pressure, ana enjoy, yani ana enjoy kucheza. Lakini tukija kwa Singida nadhani baada ya Miloud Hamdi kuondoka na kwenda Young Africans, nafikiri timu ilipaswa kurejea kwa Ramadhani Sozulimo.
Swanzulimo sasa, of course Swanzulimo alipatapata matokeo wakati alipokuwa caretaker.
Yeah.
Lakini sasa si uongozi baada ya kuja kufanya mabadiliko. Wajua shida ya kwangu of course ni kama shida, unaelewa? Mimi na address kama shida kwa sababu Mwibu Kanu ni kocha complete. Swanzulimo kocha complete. David Ouma kocha complete. Nani mwingine kocha pale? Pale kuna makocha si chini ya 4 5.
Ramadhani Sozulimo.
Umeelewa?
Na kuna ambao amemwajiri juzi.
Kwa hiyo yeyote ambaye atakayepata nafasi ya kuiongoza yeye kama head coach atakuja na vision yake. Hawa wengine Possibility ya kwenda kusaidia mawazo ya kocha, I'm not sure kama wanaweza kusupport kwa 100%, ila watabaki ni wapenzi watazamaji, mwalimu anasema nini, si unaelewa? Na ndio maana inakuwa ngumu sana kuwaona Singida Black Stars wanakuwa as a team, lakini unaona ni timu ambayo inaamuliwa na mchezaji mmoja mmoja. Hapa kabla mzunguko wa pili tulikuwa tunamuona Rupia na Marouf Tchakei, si ndio? Ulikuwa unamuona Emolo, si ndio? Ulikuwa unamuona Kufo, Andy Kofi, yes.
Andy Kofi, Cyril
Yes, sorry, Andy Kofi. Ulikuwa unaona ni watu ambao wanaifanya hii timu na kuwa very strong, si ndio? Lakini this time unamuona nani?
Gadieli. Kule Gadieli, Andy Kofi anaingia na kutoka.
Unaelewa? Yaani unaona kuna mabadiliko ya watu wengi, lakini ukienda kupima uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambaye anaanza, bado huwezi kuwa na doubt na mtu yoyote ambaye anaanza. Lakini kinachokosekana ni ule muunganiko as a team. Hapo ndipo ambapo nilimkataliaga Masanza hapa, huwezi kuwa bingwa. Yaani timu ya hivi haiwezi kuwa bingwa.
Na Rashidi, kwa kuongezea hapo kidogo, unajua kwa profile ya wachezaji ambao wapo Singida, inawezekana wakawa ni wachezaji ambao ni level za kucheza Simba, kucheza Yanga, kucheza Azam.
Yes, of course, yeah.
Unapokuwa na aina ya wachezaji kama wale na wachezaji wakubwa, obviously hata benchi la ufundi litakalotakiwa kuwasimamia wachezaji lazima lile lina kauli.
Sawa.
Kwangu mimi binafsi, kwa mtazamo wangu, Patrick Aussems ndiye alikuwa ni mwalimu ambaye angeweza kuisogeza Singida. Kama si Patrick Aussems, basi mwalimu mwingine ambaye at least anaweza kuwa na profile ambayo yuko nayo yeye au ameizidi. Kwangu hata kwa Ramadhan Swanzerimo bado yani ni walimu ambao yes ni walimu wazuri, lakini nikiwaangalia kwa lile kundi la wachezaji ambalo liko pale, anaweza vipi? Unajua mwalimu si kwenda uwanja wa mazoezi kupanga koni kufundisha. Una control vipi dressing room kwa wale wachezaji ambao wako pale? Unajua labda kama nitakuwa naenda labda Ulaya sana, na kwa mfano PSG. PSG kipindi ambacho alikuwa anafundisha kocha ambaye aliondoka baada ya kuja huyu wa sasa hivi, ya Christopher Galtier.
Galtier.
Christopher Galtier, kilichokuwa kinatokea ni kwamba kundi la wachezaji wa PSG, yani Christopher Galtier anamwambia nini Messi? Anamwambia nini Cristiano? Sasa hiyo ni kwamba kocha anashindwa kuicontrol dressing room, ndio hicho ambacho unakiona uwanjani. Ndio maana jana nilipozungumza hapa issue ya Singida, nikasema kwangu inawezekana ikawa tunapotazama mchezo wao labda kuna mabadiliko ya kimuundo, kuna kuanza sio na mastriker wawili, lakini wale wachezaji the way ambavyo wanacheza uwanjani ni sawa na majina ya jezi yao yaliyokuwa migongoni mwao, unakuta sio. Kwa hiyo yule mchezaji the way ambavyo yeye anajiona yupo uwanjani na nani ambaye anamsimamia nje, anaona hapana, mimi nipo juu, mimi Serge Poku nimetoka Al Hilal bwana.
Na kesho Singida wanapambana na Mashujaa Football Club.
Yeah.
Mashujaa
Mashujaa ambayo wametoka kupoteza mabao 5-0.
wapi? Politi au wako kule
Yes.
Wapo Liti.
Liti?
Na hilo kitaka kulijua hilo, waangalie Singida wanapokuwa wanapoteza mpira.
Mechi ishakuwa ngumu hiyo. Hiyo mechi ishakuwa ngumu. Unajua mimi kwenye management ya Singida kuna kitu kidogo sana ambapo nafikiri wana, kwa mtazamo wangu, lakini nahisi kama wanafeli. Kuna namna ya kuaddress hawa makocha kwenye timu. Unajua leo hii itokee leo hii Michael Johnson Nguli anakuwa head of department wa sports, itatu take time sana kuamini kwamba huyu ndio bosi wetu. Unaelewa? Si unaelewa? Lakini ikatokea labda Mjanaeli anakuja kuwa boss wa head of department ya sports, kuna some respect kwa sababu hatumjui. Unaelewa? Sasa hawa kina Swanzulimo, kina Mwibu Kanu, kina David Ouma inawapa tabu ku control dressing room kwa sababu walikuwa addressed kama sio watu ambao wanatakiwa kucontrol mawazo na hisia za wachezaji hapo before. Na wachezaji wanawaona na walikuwa wanacheka nao, wana chat nao na nini, unaelewa? Sasa inapokuja kugeuka pap nyuma geuka kwamba leo hii kocha wetu ni Mwibu Kanu, kocha wetu ni Swanzulimo, kocha wetu ni David Ouma, unaelewa? Kuna namna wachezaji wanapoteza ile asilimia kumpa ile heshima mwalimu. Ndio maana wakija walimu wengine, sitaki hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, sitaki hiki, nataka hiki. Unaelewa? Mimi nishashuhudia nidhamu za baadhi ya walimu kwenye hizi timu. Moja wapo Fadlu. Fadlu mchezaji wake akichelewa hata kunywa chai kaka, hiyo shughuli yake ndio siku hiyo imeisha. Unaelewa hicho kitu? Yaani haipo. Haipo.
Yule mwalimu wa Coastal Union nani anaitwa?
Mwambusi.
Mwambusi. Yaani ule Mwambusi uki mess up hata kwenye kumsikiza tu kaka haumo. Unaelewa? Sasa hivyo vitu kuna namna ambavyo uongozi ukikuaddress vizuri kwenye timu unaenda kufanikiwa.
Sawa, tusikie taarifa kuhusiana kuelekea katika mchezo huu. Mwenzetu Deus Liganga ameweza kutuandalia taarifa ifuatayo kuelekea mchezo huu hapa.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu na benchi nzima la ufundi, tunamshukuru Mungu kwa kusafiri salama toka jana usiku mpaka leo hii kufika katika mkoa wa Singida. Tunamshukuru Mungu tumefika salama na tumesafiri salama. Kikubwa tuna focus na mchezo wetu uliokuwa mbele dhidi ya Singida. Mchezo uliopita dhidi ya Young Africans tumepoteza dhidi ya kwa goli 5-0, lakini sisi kama wachezaji tumetambua makosa wapi tumeyafanya na tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo uliokuwa mbele yetu dhidi ya Singida. Tumeanza mazoezi yetu rasmi leo katika mkoa huu wa Singida. Hivyo plani za walimu zinaendelea vizuri katika uwanja wa mazoezi na wachezaji kwa ujumla focus zao zipo kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunamshukuru Mungu, mazoezi tumeanza salama na tumemaliza salama. Mchezaji letu kubwa ni kupata point 3 kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida. Ingawa hapo nyumbani watakuwa na advantage kubwa, lakini mpira unachezeka nyumbani na ugenini. Hivyo sisi kama wachezaji tutajituma kadri tuwezavyo ili tuweze kupata point katika uwanja wa nyumbani.
Lakini kutoa matokeo ya sare si matokeo ambayo tuliyahitaji, na hata mashabiki ambao walifika kushuhudia mchezo huu si matokeo ambayo walikuwa wanahitaji. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatujapoteza mchezo, tumegawana alama, lakini imetuma ujumbe pia kwa wachezaji wetu kwamba mzunguko wa pili kila mechi ni mechi. Kwa lazima waheshimu mpinzani anapokuja hapa, lazima wapambane kufa na kupona kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo na kuwafurahisha mashabiki ambao wanakuja hapa, wanalipa viingilio, wanakuja kufuata burudani. Lakini tunawapongeza pia wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na waende wakaongeza bidii. Hilo ndo kubwa, kwa sababu hata nimejaribu kuongea na mwalimu naye pia ameonyesha masikitiko yake. Tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzibadilisha kuwa magoli. Kwa naamini wao pia kama benchi la ufundi unaenda kulifanyia kazi kiufundi, na wachezaji wetu naamini watakuja na morali mpya kwa sababu tuna mchezo mwingine hapa. Focus sasa hivi tunaielekeza katika mchezo wetu wa tarehe 26 dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao tutacheza hapa hapa katika uwanja wa CCM Liti tarehe 26 saa 10 jioni. Tunawakaribisha tena mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kama ambavyo wamejitokeza katika mchezo huu. Tunawashukuru sana, waje tena katika mchezo dhidi ya Mashujaa, twende tukasahihishe pamoja makosa ambayo tumeyafanya hii leo. Tunaamini mchezo wa Mashujaa ni mchezo wa kurudisha furaha kwa mashabiki wetu wa Singida Black.
Hussein Fueli Masanza akiweza kuzungumzia kuelekea katika mchezo huo. Rashid, hii mechi wasiwasi wangu, Mashujaa dhidi ya Singida, tunaweza tukapewa taarifa kwa umma.
Wewe ni mdukuzi. Wewe ni mdukuzi. Kuna namna umeona. Umeona nini?
Sijui lakini.
Upande upi?
Yani hii mechi hii sijui lakini. Hii.
Of course inaweza kutokea kwa sababu ukiangalia kwanza Singida kuna kitu wamefanya. Wameongeza tena kocha wanne watatu, kocha wasaidizi. Hii ndio timu ya kwanza duniani kuwa na makocha wasaidizi watatu sijui wanne. Au kuna timu nyingine ya hivyo?
Hapana. Hapana. Hao wengine wanakuwa kwenye vitengo vingine lakini sio usaidizi.
Sio wasaidizi eh? Mashujaa hawana matokeo mazuri. Umeelewa? Of course na Baresi kwenye hichi kipindi cha hivi karibuni amekuwa hana matokeo mazuri. Sasa hiyo taarifa yako kwa umma sijajua inatokea upande gani.
Lakini nahisi wake nikiangalia hivi katika hii michezo inayoendelea hapa.
Ai, michezo inaendelea kwenye hiyo round inayofuata. Taarifa kwa umma zinaweza zikawepo.
Sawa, shukrani sana Rashid Hamis pamoja na Tumerejea tena hivi sasa kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali, na wakati huu hapa naungana na Dickson Jackson pamoja na Michael Johnson Nguli. Vipi ndugu zangu, tuko sawa?
Februari inakimbia leo tarehe 25.
Yeah, kabisa.
Mbona mimi naona kama mwezi umekuwa mrefu sana.
Mwezi mfupi tena.
Hapana.
Nguli.
Kuna namna bwana. Ili turudi kwenye kalenda tuangalie vizuri. Kuna namna, haiwezekani Februari ikawa ndefu hivi.
Februari kama Januari?
Hapana. Au ndo Januari inaendelea?
Hapana, hii Februari 25 leo.
Hapana. Tayari. Warefu.
Nixon, vipi?
Ya, tuko vizuri.
Tuko fresh kabisa.
Ya, tuko poa kabisa.
Sawa, karibu sana na wakati huu ni wakati wa kwenda kuangazia joto la Afrika. Tuanzie katika mji wa Malabo nchini Guinea ya Ikweta ambapo kuelekea mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu fainali za wa AFCON 2026 timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars imefanya mazoezi uwanjani kwa mara ya kwanza tangu itue katika nchi ya Guinea ya Ikweta. Twiga Stars ilishinda magoli 3-1 dhidi ya Guinea Ikweta katika mchezo wa awali ambao ulichezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi Mbande. Mwenzetu Doris Mariaga ameambatana na kikosi cha timu hiyo nchini Guinea na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika uwanja wa Kano, uwanja ambao kwa mara ya kwanza kikosi cha Twiga Stars kimefanya mazoezi hapa kwa ajili ya kujiweka sawa. Uwanja huu sio ambao utakaochezewa mechi. Mechi itachezwa katika uwanja wa Malabo, lakini hapa ilikuwa ni kwa ajili ya kujiweka fiti kuelekea kwenye mchezo wao wa marudio dhidi ya Equatorial Guinea ambao utapigwa Februari 26. Na sasa tuzungumze na kocha Bakari Shime atuambie namna ambapo amefanya mazoezi na vijana hawa kuelekea katika mchezo huu.
Kwanza tumekuwa na kipindi kizuri, tumekuwa na session nzuri in terms of technical, tactical, wachezaji wako vizuri. Hali ya hewa wameweza kuiadopt vizuri, sifahamu tutaona kesho ni namna gani kama bado kuna mabadiliko ama la, lakini kwa ambavyo imekuwa leo na the way wachezaji wametrain imekuwa nzuri. Kila kitu kimekwenda vizuri. Tumejaribu kuangalia pumzi zao ziko namna gani, tumejaribu kuangalia namna gani za kukimbizana mpira, lakini vitu vyote vimeenda vizuri na naamini kabisa kwamba kesho tuna nafasi, tuna kipindi kimoja cha mwisho ambacho tutamalizia baadhi ya vitu vyetu kiwanjani, tukijumuisha na vile ambavyo tutafanya darasani, maybe timu itakuwa iko vizuri kwa ajili ya mechi yetu.
Tukiwa hapa ugenini, labda tutegemee mchezo wa namna gani?
Kwenye mpira siku zote unapocheza nyumbani, maanake unacheza more attacking game, kwa maana ya kutafuta magoli nyumbani kwako, na mgeni anakuja kwa lengo la kujizuia kadri ambavyo anaweza. Tunaamini kwamba hata wao pia walikuwa wakijizuia. Tumeangalia mchezo wakicheza, tumerudia kuangalia mchezo wao, ni kwamba walikuja kudefend zaidi, kujaribu kuona kwamba wanaweza kupata sare ama kushinda. Lakini kizuri kwetu ni kwamba tuko ugenini na magoli mawili mbele zaidi yao. Tunajua kabisa kwamba hawawezi kukaa nyuma. Wakaa nyuma maana yake mechi imemalizika. Lazima waje watoke watushambulie. Watatushambulia katika njia gani? Hiyo ndio kazi ya kufanya sana wachezaji wetu. Lakini akili ni kwamba tupo away, opponent wetu anaweza kutushambulia. Kwa hiyo sisi tutaamua either tuwajibu kwa kuwashambulia wao ama na sisi tulinde. Lakini hayo yote ni mipango ambayo tutaangalia sisi kulingana na hali ya hewa ambavyo ipo na afya ya wachezaji.
Tunaamini hali ya hewa ya huku na Tanzania haijapishana sana, kwa hiyo tunaamini tutapata matokeo katika mchezo ujao. Kwa kuamini wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, tumekaa pamoja, tumeangalia wapi ambapo tumekosea katika mchezo uliopita. Tunaamini mchezo utakuwa mzuri na tutapata matokeo.
Umemsikia kocha Bakari Shime akizungumzia maendeleo ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars, ambapo ipo hapa Equatorial Guinea. Maendeleo kwamba wana uhakika, wana matumaini na nguvu zote kuhakikisha wanashinda katika mchezo huu wa marudiani wa Februari 26. Mimi ni Doris Mariaga wa Azam Sports na nyuma ya kamera kuna Veronica Manuel.